Welcome to my YouTube channel. Thank you for your continued support, my brothers, my sisters. Mazee, support yenu inanipatia tu motisha, morali ya kufanya more videos. Thank you so much. God bless you wherever you are watching me from. Kindly, if it's your first time to watch my videos, please subscribe. Kuna maandishi hapo chini yameandikwa kwa maandishi ya nyekundu, nasema subscribe, please, please subscribe, please subscribe baby, please, please subscribe. Yes, hakuna raha, hakuna mtu anatambua raha ya kudinyana kama wahusika mazee. Raha ya kudinyana ni kumwaga ndani, na raha ya kutombana ambao wanaitambua raha ya kutombana ni wahusika. Waulize wahusika bana. Hiyo kitu niko tu iko tu on another level. So mazee, thank you for your continued support. Jairus Robert is my YouTube channel leo. Mwacha niingie ndani ya topic direct mazee. Kuna sababu, kuna zile sababu zinaweza sababisha mwanamke akakosa kufika kileleni, ya? The problem that women are having in reaching orgasm. Yes. You know, wakati uko kwa action, wakati mko kwa kudinyana, unacheki eh? Unacheki mwanaume, kuna ile point yenye mwanadada unasikia anakuwa more active, anataka zaidi. Kuna mahali unakuwa umefika, umemgusa mahali, na hiyo ndio place inafaa unashikililia. Bro, wakati unaanza game, usianze game na maspidi. Unahitaji kuanza na polepole, sababu dem saa zingine kuna wale mademu wenye wanashika kasi polepole, wanataka mwendo wa polepole, mwendo wa aste aste. Lakini ukiwa msee wa umeingia umeanza mpa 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 mpa, mazee utachoka. Na saa zile umechoka, na ndo dem saa hiyo anataka, na ndo dem saa hiyo anataka kitu, unasikia saa hiyo ndo dem sasa ameanza kuwaka moto, na ndo hiyo saa hiyo anataka kukam, saa ile anataka kukam, na wewe ndio unamaliza ama ndio ulimaliza. Ah, hiyo ni aibu mbaya bana, eh? That is a very shameful sin. Ni sin bwaku mbaya sana, si kitu okay. Na understand. Eh? Saa zingine huwa inakuwa tu ni kitu kiereere ile ya kwanza. Ile ya kwanza hukuwa na kiereere kawaida, unacheki. Lakini pia ina depend na msee vile anacheza game, unacheki. Hii kitu ukisikia inataka kukam, imefika pale kwa mgongo, ukiwithdraw haitatoka, haiwezi dondoka. Lakini pia ukitaka tu vitu ziendelee ziendelee, eh? Ah, unawachilia, lakini ukiachilia jua huyo dem hajamaliza, inafaa umweke kwa round 2 ndio aweze kukam, sio? So kuna place yenye unakuwa umemhold vizuri, umemgonga poa, kuna mahali unagusa. Sasa sasa ile umegusa mahali ndio unasikia dem anashtuka, hiyo ndio wakati anataka zaidi. Bro, shikilia hapo, shikilia hapo na usugulie hapo, hapo ndio mahali huyo dem anakam. Wanaume wengi hawa understand, hawajui communication ya mwanamke wakati anataka kukam, because wanawake wengi huwa wakati unaanza wanaanzanga sasa zile mtu unaingia hivi na ashaanza, ndio huwa inakuwa ni tamu, inampatia pressure, inamchanganya. Lakini kuna wakati inafika inampatia more pressure, ana feel raha zaidi ya ile yenye unasikia, ile sauti ulikuwa unasikia inamzidi, anakuhold tight. Ukisikia mtoto amekuhold tight na amefungua miguu kabisa, anakufinya hivi, anataka ikue ndani, shikilia hapo hapo, ni mtoto anataka kukaa, na isikuwe anashikilia hapo, anakusugua. Unajua kuna ule mwingine anainua kiuno juu anakusugua na wewe unasugua. Ah! Raha iliyoje bana, raha iliyoje, raha iliyoje.
Tamu sana bwana, tamu sana mazee. Hiyo ni kitu ambayo iko tu pale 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 pale. Position number one yenye unaweza gonga mtoto mpaka akamu kwa haraka ni hapa kwa kiti. Hii kiti unamkunja na mazee, nunu si kitu ya kubembeleza. Hiyo kitu usibembeleze, usibembeleze hiyo kitu. Wakati kwanza saa zile inakamu ndio inahitaji more energy, more stamina, unamfinya vizuri, finya yeye vizuri, sababu pia anakushikilia kwa nguvu. Sukuma hiyo kitu ndani, alafu kuna mahali unagusa unasikia hivi. Hiyo kitu hiyo ndio inaitwa e-sport. Wakati unadinya dem poa, ukidinya dem poa akifeel vizuri, hiyo e-sport inasonga karibu na kichwa yako ya kichwa ya mboro pale, alafu inaanza kugusa ile shimo, ishimo na inagusa kichwa vile ile inagusa kichwa, dem anasikia vizuri sana, na wewe vile inagusa ile shimo na ndio unasikia vizuri sana, unataka kuendelea kugonga. Ukigonga hivyo na unasikia mtoto anatoa sauti, ah, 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 mpaka mtoto anakaa. Position ya pili ni pale kwa bed. Anakaa pale kwa edge ya bed, unasimama chini, unashikiza miguu zake, unafungua hivi. Mazee, hakuna kitu inabamba kama unacheki kitu inaingia ndani, unachomoa, inaingia ndani, inachomoa. Alafu pia dem anainuka hivi juu, anaiangalia vile na hey, inaleta motisha zaidi. Ah, unasikia hapo ndio mahali una apply energy. Ah, na ndio mtoto anakushika vizuri, anainuka na wewe. Saa hiyo anataka kuona kitu ikiingia hivi, na pia anachezesha kiuno, iko ndani kabisa, kuna kitu unagusa kule ndani, unasikia inamzungusha hivi. We, hiyo ni position number 2. Position number 3 ni akikukalia juu. Akikukalia juu wakati umekausha kuni vizuri hivi, kuna mahali inamgusanga tu, iko direct, inamgusa vizuri, alafu mtoto anaanza kukubrush hapo. Ukiangalia mtoto kwa macho, communicate na mtoto kwa macho, muangalie kwa macho yake vizuri vile anafanya vitu, sababu kuna wakati unasikia anakuambia baby I'm coming, I'm coming, na inapotea tena, I'm coming, inapotea. Saa zile unasikia anataka kukaa, muangalie vizuri, weka ulimi kwa mdomo kwa ulimi wake, kwa nini, kwa nipple, cheza na hiyo nipple yake, mchanganye zaidi. Saa hiyo ndio unasikia mtoto anataka, anasugua vizuri, anataka kukaa. Shika kiuno chake, msaidie kubrush, msaidie kubrush, msaidie kubrush, brush, brush, brush mpaka usikie mtoto anaanza kuongeza momentum. Sasa shika kiuno chake, msaidie kumsugua vizuri, inua kiuno juu, sukuma yote ndani, ana ride, yani ana ride pale juu ni kama ako kwa hewa, na hiyo kiuno anazungusha, anazungusha kiuno, kitu anasikia kama inasugua tu kule ndani, inasugua tu kule ndani, inasugua kule ndani. Within no minutes dem unasikia amekaa na ameisha kabisa. Dem akikama aishe kabisa, na wewe mgeuze, wekelea pale chini, endelea kumsugua, endelea kumsugua, endelea kumsugua mpaka akamu kabisa. Ah, raha iliyoje! Ah, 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 ah. Mwanaume, wakati unasikia dem anataka kukaa, endelea kumsugua hiyo position vile umemweka. Don't change that position because ukichange unamshtua na inatoka, inarudi. Unacheki, na ikirudi tena kuanza upya kumleta mahali anatakana kuwe tena, utakung'ang'ana. So always make sure bro, usitumie energy, usitumie energy. Energy inahitajika saa zile anataka kukaa, huo ndio wakati anahitaji energy. Hii wakati mwingine msugue tu polepole, ni kama unamkuna, msugue polepole, ni kama unakuna. Saa zile anataka kukaa ndio unatumia energy. I hope umeni understand bro. Mazee, subscribe, subscribe, subscribe. Ah. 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 Thank you for subscribing.